Kinara wa chama cha United Green Movement David Maraga ameikosoa serikali kwa kutumia vitoa machozi katika mikutano ya kisiasa ya upinzani. Akizungumza katika kaunti ya Meru, Maraga amesema anaunga mkono wito wa upinzani unaomtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuwachukulia hatua maafisa wanaodaiwa kuhusika. Aidha, Maraga ameeleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa ukame na njaa nchini, akisema serikali haijapata suluhisho ya kukinga wananchi dhidi ya madhara hayo.
I stand firmly with the united opposition in condemning the tear gassing of gatherings, the tear gassing particularly of churches. Government services are supposed to be taken to the people. It is not the people who should spend the little they have to go and seek government services. So my appeal is to the IEBC and to registrar persons to go around and register the people.
In the 10 counties that we have been in, we have seen Kenyans really suffering from high levels of youth unemployment, crisis in terms of drought because of climate change. And we have listened over and over to Kenyans who are really saying that they feel cheated by this government, they feel neglected, they feel actually robbed of their resources.